Na Shaaban Robert akuishia hapo, akasema shujaa wa mapenzi amefia kitandani.
You're right, but I'm not expecting to be discombobulated from her. Because my woman, she's very stupendous, fantabulously fantastic.
Mwawe nyamu yangu macho.
Wake up and smell the coffee.
None saw you alone.
Akang'oa zote ni mababu na kwa upande alifresh eneo wazi akiwa anakimbia mwenyewe. Israel Mwenda imewekwa kweli kwake na Pape Ousmane Sakho kwa kwenye eneo zuri, Clatous Chota Chama
Aya, bando limekata.
Ina maana mpaka sasa hivi bado mnalia kuhusu swala la bando? Hivi hamjui kama kuna Chris Bando?
Chris Bando?
Hey, Chris Bando. Chris Bando anatoa huduma za bando kuanzia GB 10 kwa shilingi 11,000 tu.
Wewe!
Halafu sasa bando lake linadumu kwa miezi 8.
We.
Yes, hayo ndio mambo ya Chris Bando. Sasa tusipoteze muda. Ngoja kutajia namba zake hapo chapu.
Andika, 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 andika.
Ni 07 17 04 80 48 au 07 85 73 63 61. Sasa hizo ni namba za kumpigia tu. Ukitaka kupata bando lenyewe sasa unatakiwa ulipe kwa lipa namba. Ukimaliza kulipa kwa lipa namba, huo muamala ambao umetumia sasa unatakiwa umtumie kwenye moja ya hizo namba nilizokutajia. Hakikisha tu unapotuma pesa yako jina lisome Christopher Luoga.
Yaani mimi nawashangaa muda mrefu tu. Toka muda mimi nipo na Chris Bando. Yaani nateleza kitonga.
Chris Bando Bitonga.
Kwenye eneo zuri, Clatous Chota Chama.
Sijatarajia kukuona hapa.
Nilikumisi sana mpenzi wangu.
Nimekumisi pia na
Nakupenda sana Mo. Na nimeamua kuachana na mume wangu ili kuja hapa kuishi na wewe. Nimegundua kwamba wewe ndio mwanaume unanifaa katika maisha yangu.
Sheila, najua kuwa unanipenda, hata mimi nakupenda sana, lakini nahisi alilopanga Mwenyezi Mungu aliwezi kwenda tofauti.
Una maana gani kusema hivyo?
Namaanisha kwamba Mungu hakupi kile unachokitaka, bali Mungu anakupa kile ambacho unachostahili. Najua ulinipenda mimi, lakini uliitaka pesa, na Mungu akakupa mwanaume mwenye pesa, na ndio anayestahili kwenye maisha yako.
Sikiliza nikwambie Mo, mimi nilikukosea, lakini hayakuwa matarajio yangu. Nisamehe kwa sababu nilihitaji kusoma ili nitimize ndoto zangu, na sasa nimeshakamilisha kila kitu, na ndio maana nimerudi hapa ili turudishe penzi letu.
Au tayari ushapata mwanamke mwingine?
Kibosile, nataka nikwambie ukweli. Huyo mwanamke wako mi naeka mdomo umbea tu, angoja nyamaze bosi.
Sidhani kama kuna haja ya kuficha sasa hivi. Wewe sema tu kweli, kwa sababu mtu mwenyewe hayupo tena hapa.
Mi nakujua vizuri bosi, huyo mwanamke hamwezi kuachana, na najua tu mtarudiana, na endapo nitakwambia, najua utamfikishia.
Yule mwanamke ameamua kuondoka mwenyewe, na hata ikitokea amerudi hapa siwezi kumwambia chochote.
Wewe kabisa Kibosile, na zile staili kanazokupaga. Kwanza kuna siku nilikuja nikawachungulia, nasikia tu sauti, oh, mke wangu nakaribia mwisho wa mwezi na kununulia gari.
King'ong'o, unaongea kitu gani wewe?
Ah, nimejisahau. Kwani nimesema niliwachungulia?
Kwa hiyo King'ong'o, wewe mimi nikiwa faragha na mke wangu unatuchunguza, si ndio? Hebu acha upumbavu wako wewe. Naomba uniambie kuhusu mke wangu. Ni kipi ambacho nakifahamu?
Kiukweli inauma sana. Mke wako ana mtoto ambaye sio wako.
Ina maana ni swala hata wewe mwenyewe unalifahamu?
Sio kuijua tu, hata hiyo mimba imetungiwa hapa hapa.
Unamaanisha kwamba
Kajamaa sikalikuja kanichapia humu ndani. Kamekasirika. Sikamsaka kenyewe nikamwambia ukweli.
Mume wangu, huyu ni nani?
Huyu ni mdogo wangu.
Oh, Wifi, karibu.
Mimi sio ifi yako. Hivi Mo,
Subiri kwanza. Mke wangu, samahani. Hebu naomba nisubiri ndani mara moja nimalizane na hii kesi. Sheila,
ina maana Mo umeamua kuwa mwanamke mwingine? Mm? Kwani si nilikuahidi kwamba nitakuja kuishi na wewe?
naomba unisikilize Sheila. Mimi sio kwamba sikupendi au nimefanya hivi kwa kupenda, isipokuwa nimewaza sana. Muda unazidi kwenda, alafu mwenzangu tayari unaishi na mwanaume mwingine.
Nilipoteza matumaini ya kuwa na wewe, na ndio maana mimi nikaamua nitafute mwanamke mwingine kuwa naye.
Unataka nifanye nini Mo? Hivi hujaelewa? Nimekwambia nimemwacha mume wangu kwa ajili yako.
Ulipaswa unishirikishe kwanza kabla ya kufanya maamuzi. Ona sasa, mimi tayari na mwanamke mwingine na ndio huyo uliomuona.
Aya, sawa. Unataka mimi niende wapi? Niambie basi. Mara mwisho tulipanga vizuri, ukasema utanisubiri, na kibaya zaidi umeniacha na mimba Mo. Nimekuja hapa nikufate tukamlee mtoto wetu, nakuta na mwanamke mwingine.
Sheila, umesema una mtoto? Yaani mtoto wangu mimi?
Kama ulivyosikia bwana. Acha kujifanya hujaelewa.
Mume wangu.
Koma kuniita mume wako, sakafyuka mkubwa wewe. Hivi ulipojagi kune ndi ntumbavu sanangu.